Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha miaka 4 tumeweza kupata mafanikio mbalimbali ya kitaaluma, kinidhamu na hata katika nyanja mbalimbali kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa kidato cha pili mwaka 2022 tulifanikiwa kuwa na matokeo mazuri ya mtihani wa upimaji taifa ambapo tulipata daraja la kwanza wanafunzi 20, daraja la pili wanafunzi 12, daraja la tatu wanafunzi 3, daraja la nne wanafunzi 6. Hii ni kutokana na juhudi za walimu, walezi na jitihada binafsi za wanafunzi, na tunamshukuru Mungu kwani ni dhahiri tulianza masomo yetu katika mazingira magumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile katika mtihani wa utimilifu wa kidato cha nne wa wilaya tumefanikiwa kuwa na ufaulu mzuri ambapo tulipata daraja la kwanza wanafunzi 15, daraja la pili wanafunzi 20, daraja la tatu wanafunzi 5 na hatukuwa na daraja sifuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile tumefanikiwa katika mtihani wa utimilifu mkoa kidato cha nne na kupata ufaulu mzuri kwani tulikuwa na daraja la kwanza wanafunzi 24, daraja la pili wanafunzi 12, daraja la tatu wanafunzi 3 na daraja la nne wanafunzi 1 na hakukuwa na daraja sifuri. Sambamba na hilo, tulifanikiwa kufanya mitihani ya utimilifu wa shule za kanisa kanda ya Mashariki CSSC Eastern Zone na kupata ufaulu mzuri ambapo tulipata daraja la kwanza ni wanafunzi 14, daraja la pili wanafunzi 16, daraja la tatu wanafunzi 8 na daraja la nne wanafunzi 2 na hapakuwa na daraja sifuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule imefanikiwa kuongeza idadi ya walimu katika masomo yote kwani toka 2021 tulianza na walimu 6, lakini mpaka sasa tuna walimu 21 wenye umahiri. Hii imesaidia sana katika kuinua ufaulu wa wanafunzi kimasomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha tumefanikiwa kupewa semina mbalimbali za kimasomo na kisaikolojia kutoka kwa wataalamu mbalimbali walioalikwa na shule ili kutuelimisha na kutushauri juu ya namna ya kuboresha ufaulu wetu na namna ya kujitambua, kujipokea na kuwapokea wengine, tukiamini kila mtu anatoka mazingira tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kujenga mabweni kwa ajili ya wanafunzi, kwani tulipoanza masomo ni dhahiri madarasa yalikuwa yanatumika kama mabweni. Hivyo, kutokana na juhudi hizo zimesaidia wanafunzi kupata sehemu nzuri ya kulala na pia kupata madarasa ya kutosha kwa ajili ya kusomea. Pia shule imefanikiwa kujenga maabara ya kisasa yenye uwezo wa kuchukua zaidi ya wanafunzi 40 ili kuweza kutusaidia na kuturahisishia ufundishaji wa masomo ya sayansi kwa vitendo, practicals. Hii imesaidia sana katika kuinua ufaulu katika ufaulu wetu. Vile vile shule imefanikiwa pia kujenga ukumbi mkubwa na wa kisasa ambao umesaidia katika shughuli mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuendelea kuboresha ufaulu wetu, shule imefanikiwa katika kuimarisha matumizi ya lugha ya Kiingereza kama lugha ya mawasiliano na ya kufundishia masomo yote isipokuwa somo la Kiswahili. Jitihada hii inatusaidia katika kuelewa vizuri masomo yetu na kutuwezesha kuwa na ufaulu mzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia shule yetu imefanikiwa kuboresha huduma ya maji kwa kuongeza njia za upatikanaji wa maji ya chini ya ardhi kwa kuchimba kisima kirefu na maji ya DAWASA. Vile vile shule imeweka nishati ya jua, solar energy, kwa ajili ya kuchemsha na kupooza maji ya kunywa. Jitihada hizi zimetusaidia sana katika kupunguza shida ya maji kwa matumizi ya kawaida na kufanya mazingira ya kujifunzia yawe bora zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wahitimu wa kidato cha nne mwaka huu tunatarajia kuwa na ufaulu mzuri katika mtihani wetu wa taifa kwa kupata daraja la kwanza na la pili tu, Na kufuta daraja la tatu na la nne. Hii itatokana na jitihada za walimu, walezi na juhudi binafsi za wanafunzi kama vile kuwa na vipindi vya asubuhi kila siku, muda wa muonano na walimu mara baada ya vipindi, consultation time, kuwepo kwa muda wa ziada wa kujisomea nyakati za usiku na ushirikiano kati ya wanafunzi na walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu pia inakabiliwa na uhaba wa tarakilishi, kompyuta kwa ajili ya kujifunzia ili kuendana na ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia, hususan kadri ya mtaala mpya wa serikali ambao unatuwezesha kugundua fani zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wahitimu wa kidato cha nne mwaka huu 2024 tunaomba mchango wako wa hali na mali ukishirikiana na wadau wa elimu wakiwemo wazazi katika kutatua changamoto hizi zinazotukabili ili kuwasaidia wadogo zetu kuwa na ufaulu mzuri kwenye masomo yao. Hivyo ni matumaini yetu kwamba maombi yetu utayapokea kwa moyo mkunjufu na kuyafanyia kazi kwa dhati kabisa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pia shule inaendelea na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo pamoja na majengo ya darasa na jiko. Vyote hivyo ni juhudi ya michango ya wazazi, walezi, wadau wa elimu, ufadhili kutoka Baraza la Maaskofu yaani CEI Italia, kikundi cha Libatito Keunishi Moi kutoka Italia, Askofu Gernardo Rekodi jimbo la Jesi Italia, Marinella Roma Italia, Francesco Jesi na Mama Alice kutoka Canada, na mkopo kutoka Minso Invest ambao umetusaidia katika ujenzi wa mabweni. Maendeleo ya shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi ya shule ni chombo cha juu kinachoratibisha maendeleo ya shule kwa kubuni na kuweka mikakati mbalimbali ya kuinua taaluma na nidhamu ya wanafunzi na wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa shule ina walimu 21 wenye uzoefu wanaojituma katika kutekeleza majukumu yao. Hii inafanya uwiano uliopo kati ya walimu na wanafunzi kuwa ni 1 ya 17, yaani mwalimu mmoja anafundisha watoto 17, licha ya uwiano wa serikali mwalimu mmoja kwa wanafunzi 40. Miundombinu ya shule ni kama ilivyoelezeka katika risala ya wanafunzi. Sambamba na mafanikio ya kitaaluma ni kama ilivyoletwa katika risala ya wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na matokeo mazuri ya upimaji wa kidato cha pili 2022, kuna baadhi ya walimu walifanya vizuri katika mitihani hiyo na aliweza kupata zawadi takribani ya milioni 200,955,000. Sambamba na hilo, wanafunzi waliweza kupewa zawadi kutokana na waliopata division 1 ya pointi 7, walipata punguzo la ada lenye takribani ya shilingi milioni 2,250,000. Lakini pia shule imeendelea kuwafadhili watoto ambao wana uwezo mdogo na ambao pia ni yatima na mazingira magumu. Kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa shule imeweza kuwalipia wanafunzi milioni 42,122,000. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila penye maendeleo ni lazima kuna changamoto zake. Kwa ujumla, changamoto zifuatazo ni kama hizi. Shule imepungukiwa na maabara tatu, yaani maabara ya biolojia, fizikia na jiografia. Shule imepungukiwa na viti na meza kwa ajili ya maktaba ya maabara, maktaba ya tarakilishi yaani kompyuta pamoja na library. Ukosefu wa kompyuta kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kujifunza zaidi ili kuendana na ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia. Ukosefu wa mabweni ya kidato cha tano na cha sita yaani advance, na kutokukamilika kwa miundombinu ya shule kwa ujumla. Mipango ya shule 24-25. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba msaada wako kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu waliohudhuria siku hii ya leo kwa kuhamasisha harambee ili kuendelea kutushika mkono ili tuweze kutatua changamoto zilizopo mbele yetu.
Tukiamini katika utatuzi huo vitapelekea shule yetu kuwa na ufaulu mzuri zaidi na matamanio yetu kuwa na vijana hawa walioanzisha shule hii, ingependeza zaidi kuendelea na masomo yao ya kidato cha tano hapo mwakani. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunawashukuru sana wafadhili wetu waliotusaidia kwa hali na mali kwa ufanisi wa mradi huu ambao hata sasa unahitaji nguvu ili kukamilisha ujenzi wote. Vile vile kwa namna ya pekee tunamshukuru sana mkandarasi wetu Baba Agustino Joseph Shayo kwa moyo wake wa upendo, majitoleo na ushauri mzuri kwa ufanisi wa mradi huu. Shukrani zetu pia ziwaendee dada zetu masista kwa moyo wao majitoleo ya sala na kimwili kwa ajili ya kufanikisha mradi huu, kwa wafanyakazi wote wa timu nzima ya wataalamu mbalimbali. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa kanisa, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa upendo na baraka zao, kwani mara zote tulipowaendea kwa ajili ya jukumu hili daima wametutia moyo. Padre Paulo Malewa kwa malezi ya kiroho kwa vijana wetu, viongozi wa shirika na viongozi wetu wa serikali katika ngazi zote, kwani tumefanya kazi vizuri bega kwa bega hadi kufikia hatua hii. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, watahiniwa hawa kidato cha nne wameandaliwa vizuri kufanya mtihani wao wa taifa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu alinde afya zao na waendelee kuwa na utulivu wa akili zao ili wafanye vizuri katika mitihani yao. Tunawashauri wakumbuke kuwa wanayo kazi kubwa ya kusonga mbele kielimu baada ya kumaliza kidato cha nne. Pia ninawatakia maisha ya heri na baraka yenye maadili mema waliojifunza waweze kwenda kuyaweka katika maneno na matendo kwa utii na unyenyekevu kwa wazazi na jamii.
Bwana Yesu asifiwe. Mahafali ya kwanza ya shule ya St. Therese Mapinga Sekondari oye! Ndugu bodi ya shule, mwenyekiti wa bodi ya shule ya St. Therese, lakini wageni wetu kutoka Italy, waheshimiwa sana wazazi wa wanafunzi wa shule hii, viongozi wa chama na serikali ambao mmehudhuria hapa, waheshimiwa sana vijana wetu wa kidato cha nne ambao leo wanafanya graduation yao ya kuhitimu kidato cha nne, wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha tatu, waandishi wa habari na makundi mengine yote ambao wamehudhuria sherehe hii. Nimewiwa sana na sijui hata nianzie wapi. Maneno mengi sana yamezungumzwa kupitia risala hii, kupitia risala ambazo zimesoma mkuu wa shule, wanafunzi, lakini nyimbo ambazo zimeimbwa hapa, maonyesho ya kwenye maabara. Nilianzia kwenye maabara, vijana wetu walikuwa wamejipanga vizuri sana kutuonyesha, kudemonstrate nini wanafanya kwenye physics, nini wanafanya kwenye chemistry, nini wanafanya kwenye biology, nini wanafanya kwenye geography. Wametuonyesha vizuri kwamba wamepikwa na wameiva na wanasoma vizuri. Lakini nimeshuhudia kikundi cha Il Battito cha Chenese Moi cha Italy walivyotokwa na machozi hapa baada ya wimbo wa kidato cha nne, hasa ule wa Kiitaliano, waliokuwa wakiwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya, ikiwemo kuhakikisha kwamba shule hii inajengwa na inakuwepo. Kwa hiyo mambo haya yalikuwa ya kusisimua sana. Ndugu zangu, mimi ambao hawanifahamu, nimetambulishwa, ninaitwa Luhaga Johnson Mpina, ni mbunge wa jimbo la Kisesa, mkoa wa Simiyu, wilaya ya Meatu.
Nimepata fursa hii ya kualikwa kuwa mgeni rasmi leo katika mahafali hii ya kwanza. Kwangu mimi naona fahari kubwa kupewa fursa hii, na sikuliona kama ni jambo dogo, nililiona ni jambo kubwa sana katika shughuli zangu, na kwa maana lilivyokuja hata kule jimboni kwangu sina uwezo wa kuhudhuria mahafali zote kutokana na changamoto za ratiba. Sina uwezo wa kuhudhuria ratiba zote za vijana wanao graduate kidato cha sita au kidato cha nne au darasa la saba. Lakini kwa heshima kubwa nilipoletewa mwaliko huu nilishindwa kukataa, nikasema nitahudhuria kuwa mgeni rasmi katika hii mahafali ya kwanza ya shule ya
St. Therese Mpinga Sekondari.
Jambo hili naliona ni kubwa. Moja, kwanza hii ni mahafali ya kwanza ya shule hii kuanza kuhitimu kidato cha nne. Shule hii ni shule ambayo ina vijana wetu hawa, shule ya wasichana, shule ya wasichana St. Therese Mpinga ambayo inaanza kwa mara ya kwanza, lakini na kama tunavyojua kwamba vijana wetu hao wa kike mara nyingi wana changamoto nyingi sana za kusoma na kumaliza masomo. Kwa hiyo kama kiongozi ilikuwa ni fursa kwangu ya kufika na kuwatia moyo kwamba si wanaume tu wanaoweza kusoma na kufaulu, mbali hata watoto wa kike waweza kufanya hata vizuri zaidi kuliko hata wanaume. Lakini pia masista wetu walioamua kukaa na kuamua kujenga hii sekondari, kushirikisha wadau mbalimbali, wadau ambao wamejitoa kwa hali na mali. Shule hii ilianza kujengwa mwaka 2016 tu. Leo tunashuhudia shule kubwa yenye miundombinu mingi inayosapoti vijana kusoma. Kwa hiyo ni jambo la shukrani kubwa kwa wafadhili wa shule hii waliochangia nguvu zao zote kuhakikisha kwamba shule hii inakuwepo, lakini hata wazazi wa wanafunzi ambao leo wanahitimu kidato cha nne, kwa sababu sio rahisi sana mtoto wako ukamleta kwenye shule inayoanza, kama wenyewe walivyoimba hapa kwamba wakati mabweni yanajengwa wewe tayari unasoma, wakati madarasa yanajengwa wewe unasoma. Kwa hiyo wameanza kipindi kigumu sana, kipindi ambacho hakikuwa na miundombinu ya kutosha kusapoti kuweza kupata taaluma ya kutosha. Kwa hiyo haya yote yalinisisimua, nikakubali niwe mgeni rasmi katika mahafali hii pamoja na changamoto ya muda nilio nayo. Niseme kwa ufupi baadhi ya mambo ambayo yamenisisimua sana katika ujio wangu huu. Kuna mambo yamenisisimua sana. Moja, kwa muda mfupi shule hii imekuwa na miundombinu mingi na mizuri, ina walimu wengi wa kutosha, haina upungufu wote ule wa walimu mpaka sasa hivi. Na kama wenyewe walivyoongea kwenye hotuba yao kwamba wana ratio ya 1 kwa 17, wakati viwango vilivyowekwa na serikali ni ratio ya 1 kwa 40. Kwa hiyo kwa msingi huu shule hii ina walimu wengi wa kutosha. Lakini jambo la pili lililonisisimua sana, vijana hawa wa kidato cha nne walipopimwa kwenye kipimo cha mtihani wa utimilifu wa mkoa, na hapa tuko mkoa wa Pwani, kati yao 90% ya wanafunzi walifaulu kwa division 1 na 2, 90%. Usingetegemea kwa vijana ambao wameanza shule ikiwa haina maabara, haina madarasa ya kutosha, haina mabweni ya kutosha, haina miundombinu muhimu kufaulu kwa kiwango hicho. Na mimi nitumie nafasi hii kabla sijasahau, kwanza kuwapongeza kwa maandalizi mazuri ya kufanya mtihani wa mwisho wa kidato cha nne na kuwatakia kila la heri Katika mtihani wao huo wanaoenda kukutana nao hivi karibuni, na kuwatakia ushindi mwema, ili darasa zima hili lote sasa lihamie kidato cha tano na baadaye wahitimu cha sita na baadaye vyuo vikuu. Jambo lingine lililonisisimua sana ni hiki, ni kikundi kwanza wafadhili wa hii shule walivyo committed na walivyoweza kutoa michango yao na shule hii ikafikia hapa. Na hapa naendelea kukirudia kikundi hiki ambacho kimekuja kutoka Italy, hata kama jina nitakosea kosea, na ninatamani kwamba ningejua Kiitaliano ningeongea kwa Kiitaliano ili wanielewe na shukrani zangu wazisikie. Hawaimba Tito Chemise Moi hawa kutoka Italy. Ningetamani niongee Kiitaliano lakini bahati mbaya sijui, wangeweza kunielewa vizuri haya maneno ninayoyasema. Niseme nimeshazungumza swala la miundombinu, nimezungumza swala la wanafunzi ambao wanavyojiandaa kufanya mtihani vizuri wa kuhitimu kidato cha nne. Sasa nimeona pia changamoto kidogo. Mlipofanya mwaka wa 2023, wale vijana waliofanya mtihani wa kidato cha pili kwenye mtihani nadhani nao ulikuwa wa utimilifu kama sikosei, kama sio wa kanda ni wa mkoa. Nilichokiona pale physics and mathematics asilimia 45 walipata D na F kwenye physics na mathematics. Kwa hiyo nikaona kuna changamoto kidogo katika somo la physics na somo la mathematics. Kwa hiyo walimu, kuna challenge ya ku make sure kwamba vijana wanafaulu masomo yote. Hakuna sababu ya kufeli masomo kwenye shule yenye mazingira mazuri haya, yenye walimu wa kutosha. Kwa hiyo challenge yangu ni kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanaweza mathematics, watoto wa kike wanaweza physics. Hakuna sababu ya kufeli. Na nyinyi vijana hamna sababu ya kuogopa masomo. Hakuna somo lolote lile ambalo linaweza likasema kwamba hili ni kwa ajili ya mwanaume tu, hili ni kwa ajili ya mtoto wa kiume. Masomo yote mnaweza, na ndio maana ushahidi huko wa masomo mengine magumu tu kama chemistry, biology mnaendelea kufaulu vizuri. Sasa ndugu zangu ambao tumekutana hapa, ninajaribu kuiweka hotuba yangu kwa ufupi sana ili niweze kumaliza na niingie kwenye harambee na baadaye nifanye jukumu la kugawa vyeti kwa vijana wetu hawa, lakini na nyinyi mpate nafasi nzuri ya kuongea na watoto, nyinyi kama wazazi mliokuja kuzungumza na watoto hapa, kuulizia masomo yao na afya zao. Kwa hiyo ninachotaka niseme hapa, niseme kwa kifupi tena ifuatavyo. Mimi kama miongoni mwa wageni wa waalikwa kama nyinyi na kama miongoni mwa mgeni rasmi niliyokuja leo hapa, la kwanza ninachotaka kusisitiza na kuwasisitiza vijana wetu ni kusoma kwa bidii. Mmeshapata fursa ya wazazi wenu kuwaleta hapa kuja kusoma. Tumieni vizuri nafasi hii. Ni nafasi ambayo hauwezi kupata nafasi nyingine tena. Ukishaimaliza form 1 hautaipata form 1 tena. Ukimaliza form 2, ukimaliza form 3 hautaipata form 3 tena. Dada zenu hapa wanamaliza kidato cha 4, hawatasoma kidato cha 4 tena. Kwa hiyo tumieni fursa vizuri hii. Wazazi wenu wamejinyima. Wazazi wenu wamejinyima kuja kukaa shule, msiwaangushe. Someni vizuri, mfaulu vizuri. Wazazi wanawategemea, taifa linawategemea. Urithi wa nchi hii utarisishwa kwa vijana wenye weledi, vijana waliosoma vizuri, wenye maarifa, wenye ujuzi, wenye nidhamu, wanaoheshimu watu, waliosoma vizuri. Leo mnatuona sisi tumekaa hapa mbele, kesho mtakaa nyinyi. Kesho mtakaa nyinyi. Nyinyi ndio viongozi mnaokuja. Nyinyi ndio maafisa elimu mnaokuja. Nyinyi ndio madiwani mnaokuja. Nyinyi ndio wabunge mnaokuja. Nyinyi ndio mainjinia mnaokuja. Nyinyi ndio madaktari mnaokuja. Tukiwa tunazeeka sisi tunawaachia nyinyi, tutafarijika sana kuwaachia vijana ambao wametumia muda mzuri kusoma.
Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha tatu, someni vizuri, wasikilizeni walimu vizuri. Nilikuwa naona hapa kuna watu wanapata mara D, F. Hatuzitaki kuziona hizo. Hatutaki kuziona hizo. Tunataka kama ni division 3 basi ya bahati mbaya sana. Tukae kwenye 1 na 2 ili tuweze kushindana mahala popote. Kwa hiyo watoto wangu, wadogo zangu, mimi nimekuja kuambia msome kwa bidii. Wasikilizeni walimu kwa umakini mkubwa, mfaulu mitihani yenu. Na nyinyi kidato cha 4 leo mnaenda kumaliza, mna muda mfupi wa kuanza mitihani. Tulizeni akili, ingieni kwenye mtihani, fumua mtihani wote ule, piga A zote, ingia kidato cha 5, nenda kidato cha 6, nenda chuo kikuu. Hakuna lisilowezekana. Mmefundishwa vizuri sana ucha Mungu. Nimesikiliza hapa nyimbo zenu, zimenitachi sana. Nimesikiliza malezi mlivyolelewa hapa, ni vile yanatachi sana. Sasa jiandaeni vizuri mfaulu mitihani, na sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu mkafaulu mitihani vizuri. Sherehe oye! Sherehe oye! Sisi kama miongoni wa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunajua zipo changamoto nyingi za kitaaluma. Tuna changamoto nyingi katika elimu. Bado hatujaweza kushindana vizuri. Bado hatujaweza kutengeneza vijana wengi wenye ujuzi na maarifa ambao wanaweza wakashindana ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Bado kuna mzaa mkubwa katika utengenezaji wa ajira ndani ya nchi. Bado kuna mzaa mkubwa wa shughuli za Watanzania kukamatwa na wageni, hata zile ambazo wanaweza kufanya, hata zile bado tuna changamoto kubwa ndani ya nchi katika kuweka sera nzuri za elimu, sera shindani ambazo zinaweza kupeleka ushindani, tukatengeneza vijana wenye ujuzi mwingi, vijana wenye uwezo wa kushindana katika taaluma, vijana wenye uwezo wa kutekeleza majukumu ambayo yanaweza kushindana ndani na nje ya nchi, tukashindana Afrika Mashariki, tukashindana Afrika, tukashindana na dunia. Bado kuna changamoto. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali, ni wajibu wa wabunge kuhakikisha kwamba tuna sera nzuri ambazo zitawezesha vijana wetu ambao tulio nao, tunawaandaa kikamilifu katika taaluma, tunawawezesha wanaweza kufanya kazi kwa uhodari mkubwa, kwanza shughuli zilizoko ndani ya nchi, lakini wakaweza kwenda kufanya kazi mahala popote pale. Kama ni wahasibu, tuuze ndani ya nchi, tuiuzie dunia. Kama ni mainjinia, tuuze ndani ya nchi, tuiuzie dunia. Kama ni madaktari, tuwe na wakutosha ndani ya nchi na tuiuzie dunia. Kama ni wataalamu wa tehama hivyo hivyo. Kama ni mainjinia hivyo hivyo. Kama ni taaluma mbalimbali za walimu hivyo hivyo. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuhakikisha hayo tunayafikia. Sasa hayo tunayafikiaje? Ni lazima tuwe na sera nzuri, lakini lazima tuwe na sheria ya kulinda hizi taaluma. Kwa nini leo tusomeshe wahandisi? Tusomeshe wahandisi, halafu mtu aje atujengee barabara zetu, mtu wa kutoka nje. Kwa nini leo tusomeshe wataalamu wa tehama, halafu tehama zote zishikiliwe na watu wa kutoka nje ya nchi? Kwa nini leo tusomeshe vijana wataalamu wanaoweza kwenda kufanya vizuri kazi viwandani, halafu sisi tukaagiza kila kitu kutoka nje ya nchi? Kwa nini leo tusomeshe vijana ambao hatuwezi kuajiri ndani ya nchi? Kwa nini leo tusomeshe vijana ambao hawana uendelevu kule mbele ya safari? Kwa nini leo tusomeshe walimu ambao hawana mahala pa kwenda kufundisha? Kwa nini leo tufundishe wahandisi ambao hawana kazi za uhandisi za kufanya ndani ya nchi yao, na ndani ya nchi yao wanafanya uhandisi wanafunzi wa kutoka nchi nyingine? Haya mambo lazima tuyakatae.
Haya mambo lazima tuyakatae. Ni lengo la mzazi, kila mzazi anaposomesha mwanaye leo anamtegemea ampe mchango mkubwa ndani ya familia. Ni fahari ya mzazi kumwona kijana aliyemsomesha, kuona kijana aliyemlea. Ni fahari ya mzazi, ni fahari ya mwalimu kumwona kijana huyo akikabidhiwa majukumu makubwa ya kitaifa kulitumikia taifa lake kutokana na maarifa na ujuzi aliyofundishwa. Kwa hiyo haya ni lazima yawe shabaha yetu kama taifa. Sasa niseme nini katika huu ufinye wa muda tulio nao? Ninachoweza kusema kati ya viongozi na kati ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba bunge letu linatunga sheria nzuri, ni kushiriki kikamilifu na kwa ushawishi mkubwa kuhakikisha kwamba bunge letu na serikali yetu inatengeneza sera nzuri ya vijana na ajira za Watanzania. Na katika kufanya hivyo tutahakikisha kwamba tumelijenga taifa lenye misingi, tumelijenga taifa lenye uendelevu, tunalijenga taifa linaloweza kushindana na taifa lolote duniani. Na Tanzania tunaweza, tuna rasilimali nyingi, tukisimama kikamilifu haya yote yanawezekana. Mahafali oye! Mahafali safi!
Safi.
Baada ya kusema hayo, niahidi tena, nimekuja St. Therese Mapinga Secondary School leo kama mgeni rasmi wa mahafali hii. Nataka niwaahidi, huu sio mwisho wa safari yangu ya kuja hapa. Nitaendelea kuja katika sekondari hii, na mimi kabisa nataka niseme, mkuu wa shule Sister Lucy, mwenyekiti wa bodi ya shule Engineer Mtalema, na mimi mnisajili kabisa kama mwanafamilia wa St. Therese. Nimekuta mchango mkubwa wa wadau mbalimbali na majina yao yameandikwa kwa herufi kubwa, na mimi nataka jina langu liandikwe kwa herufi kubwa katika hii shule ya St. Therese.
Wewe makofi kwa mgeni rasmi.
Na nimalizie tena kuwashukuru sana wageni wetu kutoka Italy, viongozi wote mliofika hapa kuja kuambatana nami, wageni waalikwa, wanafunzi wa kidato cha 4 pamoja na wa kidato cha 3 mpaka cha kwanza. Imesomwa hapa kwenye risala baadhi ya changamoto ambazo kwanza wanafunzi walipokuwa hapa wa kidato cha 4 walieleza kwa kirefu juu ya changamoto zilizopo, kwanza shule ilivyokuwa na sasa hivi na changamoto ambazo zilizopo kwa sasa, na kuomba kwamba mimi na wageni na wenzangu nyinyi wazazi, wageni waalikwa, viongozi mliofika hapa, tushiriki kwa hali na mali kutatua changamoto hizi. Ninaamini viongozi mliopo, ninaamini wageni waalikwa mliopo, ninaamini wazazi mliopo, sisi sote kwa pamoja tukaifanya hii kazi kwa muda mfupi sana, ili tuweke alama ya shule yetu hii na kuunga mkono jitihada zilizofanywa za kuifikisha sekondari hii hapa ilipofikia. Naamini mtaniunga mkono katika kulifanya hilo zoezi. Nimepewa zoezi la kuendesha harambee ya muda mfupi ambako watu wote mbalimbali mtakaopata fursa tuchangie, toe mchango yetu, tuwezeshe shule yetu kuboreka, iwe bora, vijana wetu wapate mazingira mazuri ya kujifunza.
Hao wa kidato cha 4 wameongea vizuri sana hapa. Wao wanaondoka lakini bado wanaona shule yao hii watapata fahari kubwa sana kama wataendelea kusikia kwamba inajengwa vizuri na inaendelea kuboreshwa. Na hapa nimeambiwa kwamba tuna mchakato wa kuanzisha kidato cha 5 ili wawe wanatoka form 1, form 4 mpaka form 6. Na mimi huo mpango nauunga mkono. Na wageni waalikwa tulioalikwa leo hapa, tukatoe baraka zetu katika hilo jambo kufanyika. Hata kama halitafanyika mwaka huu, lakini miaka inayokuja, kwa maana ya kidato ambao wako form 3 hapa, watakaotaka kusoma hapa waweze kusoma hapa. Kwa hiyo ndugu wazazi, ndugu wageni wote, naamini na mimi kwa bahati mbaya sijawahi kuitwa mahala fulani kwenda kushughulika na jambo alafu jambo likafeli. Kama jambo hili la leo la harambee litafeli, nitasikitika sana. Nitasikitika sana. Lakini naamini haliwezi kufeli, na nyinyi hamtakubali mimi ndugu yenu ni feli, na hili jambo la Mwenyezi Mungu hili tunaoenda kulifanya likafeli. Kuwa hizi bahasha na kutuwekea viwango vya fedha, na wale ambao wako tayari unakuja na hela zako kama milioni 2, milioni 5, milioni 10, simenti, rangi, chote sisi tunachukua. Na nataka hili zoezi tulifanye haraka haraka, kwa maana ya kwamba watakaosimama tujipange kabisa foreign tuwe tunakuja moja kwa moja ili kazi hii.
100,000. Asante sana, lete mkono wako. Asante sana. Yes.
Mzazi wa mtoto kidato cha tatu.
100,000. Asante sana mama. Lete mkono wako hapa. Asante sana.
Kristo.
Milele amina.
Na naitwa Pendo Kimaro, ni mtoto wa kidato cha tatu, Sara Kisamo, na ahidi 100,000.
100,000. Asante sana. Chukua ukitoa bahasha. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Pendo Bonaventure, nimesoma PCM jamani. Kwa hiyo watoto msirudi nyuma. Sawa? Mimi naahidi 100,000, mtoto wangu anaitwa Irene Mshale yuko form.
PCM. Safi sana. Wanawake mnaweza. Kabisa. 100,000 umetoa? 100,000. Asante sana. Lete tena.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Emmanuel Vincent Kilometa na mwanafunzi wa kidato cha pili, natoa shilingi 50,000 keshi.
50,000 keshi. Asante sana. Sogea hapa. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Joseph Yongo, ni mzazi wa Penina Yongo, kidato cha tatu. Natoa 102,000 keshi.
Haya, mzazi wa Penina tunakushukuru sana. Asante sana, leta na mkono hapa. Asante sana.
Kristo. Mrs. Jerry ni mzazi wa Karen na Penina, kidato cha kwanza na cha tatu. Natoa 100,000.
Mzazi wa wawili, hongera sana. Katuzalie wengine walete. Kazae wengine walete. Wewe unaonekana mama mzuri, unazaa vizuri yani. Safi kabisa. Safi, tunataka kina mama ambao hawajivungi kuzaa. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Frida Msongwe, nina mtoto wangu anaitwa Lucas Kaisi, kidato cha kwanza.
Anaitwa nani?
Frida Msongwe.
Ah, mzazi wa Frida, mama wa Frida huyu. Ehe.
Ninatoa shilingi 50,000 keshi.
50,000 kwa mzazi wa Frida. Tunashukuru sana. Asante sana. Ehe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Teresia Komba na watoto wangu wanasoma hapa kidato cha kwanza, Irene Darius na Martina na Jacqueline Martin, na ahidi kutoa 100,000.
Jacqueline, Eileen na nani?
Wawili.
Wawili.
Irene na Jacqueline, yes.
Jacqueline na Eileen. Awe mzazi mzuri. Tunataka kina mama wanaozaa bila kutegea. Leta na mkono hapo. Safi kabisa. Hongera. Elimu ni
Mimi niliahidi kutoa tani 1 ya saruji sawa na mifuko 20.
Mimi niliahidi shilingi 300,000.
Mimi nimeshatoa shilingi 300,000, sijaahidi, nimehamisha kwenye akaunti ya benki ya shule. Sasa mgeni rasmi anasema niongeze kidogo, basi naongeza 300,000.
Mama Injinia Mtalemwa alianza akatoa 300,000, ameshatoa, ameongeza 300,000, na sasa na mimi namwambia ifike milioni, kwa hiyo atatoa milioni. Haya, mgeni rasmi, mimi nitaleta vifaa visipo vyenye thamani isiyopungua milioni 2. Na baada ya kusema hayo, narudia kuwashukuru tena wazazi wote, wazazi na waalikwa wote ambao tumeshiriki kutoa michango, viongozi wa wilaya, halmashauri ya wilaya, bodi ya shule na wageni wetu wote, wanafunzi, kwa hili zoezi zuri tulilolifanya. Naamini michango yetu hiyo midogo ambayo tumetoa itasaidia kwa kiasi fulani kusukuma uboreshaji wa miundombinu ya shule yetu na mahitaji mengine. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, na sasa niko tayari kwa lile zoezi la vyeti.